Siku ya leo tunashukuru kwa wanamemba ambao walihudhuria kikao hichi kuanza jana mpaka leo. Tunaona kikao chetu ni kikubwa, tuko kama vile watu wanahudhuria kwenye huduma ya Jumapili. Tunaona jengo lote linajaa, na wakati tunaitisha watu, msiseme ya kwamba mimi si mwanamemba, wewe uje tu, sisi wote tuje kujenga kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunasema asante na tunawashukuru wale wanamemba ambao wamehudhuria kikao hiki pamoja na wahudhuriaji kwa kikao hiki. Bwana awabariki. Pia tutaenda kutoa shukrani zetu kwa section ya Nuru Hai ambayo imeenda kutupokea, inatuikalisha na hata kutulisha. Ilianza kutulisha tangu jana, tumekula tukasaza, na hata kwa leo ingali inaendelea kutulisha, ijapokuwa tulikuwa na ingine msaada ambao tumeleta kuja kuwaongezea, lakini tunasema shukrani kwa jimbo lote mzima ambao limehusika na kukusanya pesa ambazo tumeenda kutumia kwa shauri hili la leo ama kwa kikao hiki kuanza jana mpaka leo. Makanisa yetu tunasema asante, na tena tunasema ya kwamba mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wamefanya nguvu zote kama wakuu wa masection huko kuhimiza watu wetu kutoa kile ambacho tumeenda kutumia hapa kwa kujenga miili yetu. Asante kwa sababu sisi wote tumeenda kuchangia, na tutauliza juu ya kikao kijacho tutakuwa kwenye section gani? Kikao kijacho tutakuwa kwenye section ya wapi? Wale ambao wanajua vikao vyenyewe vinatembea tembea.
Naona kikao kingine cha nyuma kiwe Bethsaida.
Hapana kiwe, kuna mpangilio.
Napendekeza kiwe Bethsaida.
Anapendekeza kiwe Bethsaida, lakini kwa mpangilio kingekuwa wapi?
Huko huko. Huko huko Bethsaida.
Ha? Ndio mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba kikao kijacho kitakuwa Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe. Kikao chote kimekubaliana hivyo? Wangapi wamekubali? Bethsaida. Utapokea kikao hicho?
Ndio, tutapokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kabla hatujafikia mwisho wa kikao chetu, tutaomba ripoti ya wazee, ya jamii ya wazee itasomwa. Kisha kusoma tutasikia wimbo na kisha tunabana ibada letu kwa maombi. Kisha ripoti ya kikao cha wazee tutaenda kusikia maombi ya kubana ibada. Lakini mbele ya kubana ibada ama mbele ya kubana kikao chetu, kazi za kikao, tutakuwa na kawimbo kenye tutaimba. Mwimbishaji awe tayari kwa wimbo, na kisha tutabana ibada letu. Karibu.